Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa majina naitwa Idi Kasimu Idi, ni mbunge wa jimbo la Msalala. Kimsingi leo tumehudhuria hafla hii ya semina ya CRDB, namna gani wanaenda kusaidia wachimbaji wadogo katika hasa kwenye swala zima la kuwakopesha. Na leo mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda, nimeona kwa mara ya kwanza CRDB nimeona wametoa hundi yenye zaidi ya bilioni 10 kwa wachimbaji wadogo kwa ajili ya kuwasaidia katika uchimbaji wao. Kwa mimi kama mheshimiwa mbunge nimefarijika sana, lakini pia kama mwakilishi wa wananchi na wachimbaji kwenye jimbo la Msalala, niendelee kutoa wito kwa wachimbaji kutumia fursa hii sasa kuona namna bora wanaweza kutumia benki ya CRDB ili kuhakikisha kwamba wanajikwamua kiuchumi.
Naitwa Masache Njelu Kasaka, ni mbunge wa jimbo la Lupa wilaya ya Chunya, lakini pia ni kaimu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Leo tuko hapa Kahama katika siku ya kihistoria kupokea ripoti na watu wamekabidhiwa hundi zao za mikopo ya wachimbaji wadogo kutoka benki ya CRDB, na hii yote ni katika kutekeleza yale maono ya 2030 ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan walianzisha chini ya waziri Mheshimiwa Mavunde kuhakikisha kwamba yanatekelezeka. Na nia kubwa ni kuhakikisha kwamba mchimbaji mdogo anaweza kusaidika kuweza kupata mikopo, na ndio maana tumeweza kuengage mabenki kuhakikisha kwamba yanatoa hizi fedha kwa riba ndogo kuweza kuwasaidia wachimbaji wetu wadogo ili waweze kuchimba uchimbaji wao kwa uzuri zaidi. Kwa ujumla, serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira mazuri sana ya uchimbaji. Changamoto nyingi zimeweza kuweza kutatuliwa, lakini pamoja na hayo bado wameendelea kuhakikisha kwamba kwenye mission ya 2030 jambo kubwa sana ni wananchi kuweza kupata mikopo, lakini kuhakikisha kwamba nchi inapimwa inafanyika kwa maana ya utafiti ili wachimbaji wetu waweze kuchimba wakiwa wanajua nini ambacho kinafanyika. Na kubwa, sisi kama kamati tumekuwa tunaendelea kushauri serikali ihakikishe kwamba wachimbaji wadogo wanaendelea kupata mikopo kwa riba ndogo na riba nafuu, lakini kubwa zaidi maeneo ya wachimbaji wadogo yaendelee kufanyiwa utafiti ili waweze kuchimba wakiwa na uhakika wa kile ambacho wataenda kukipata, kwa sababu kupata fedha ni jambo moja na kwenda kuwekeza kwa maana ya kuchimba kama hujafanyiwa utafiti fedha inaweza ikapotea. Hivyo mkazo mkubwa tumewekeza kwamba utafiti ufanyike na fedha wachimbaji wetu waweze kuzipata kwa wakati. Kipekee tunaipongeza benki ya CRDB wao kuwa wa kwanza kuweza kutoa fedha kwa wachimbaji wadogo ambao wameonyesha njia. Kwa kuwa wao wameweza kuonyesha njia, sasa tunatoa rai kwa mabenki mengine. Hii ni fursa kwao. Fedha zipo, waweze kuhakikisha kwamba sasa wanawafikia wachimbaji wadogo, waweze kuwapatia hii mikopo kwa masharti nafuu, lakini kubwa zaidi riba pia iweze kuwa nafuu ambayo itaweza kuwa mkombozi kwa mchimbaji mdogo wa Tanzania.
Asante. Kwa majina naitwa Simon Makwema Engo, ni mchimbaji vile vile ni msambazaji wa chemical za wachimbaji wadogo wadogo. Kwa kile leo walichokifanya CRDB, kwanza ni jambo la kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya mbele ya Watanzania na kuwawezesha Watanzania kuwaunganisha na sekta za kifedha ili kujikwamua kiuchumi. Jambo hili wachimbaji tulisubiria kwa muda mrefu, lakini leo nafikiri mwarobaini umeenda kutibiwa. Vile vile tumshukuru sana Waziri wa Madini Anthony Mavunde kwa kuwa na imani na wachimbaji na kufanya kazi nzuri ya kuwahusisha wachimbaji na kuwashirikisha benki ya CRDB na benki zingine kama alivyoahidi kwamba ana uwezo wa kwenda kuwashawishi na kuja kutusaidia sisi wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo wamekuwa wakipata shida sana kwa muda mrefu kwa ajili ya kupata mtaji wa kufanya uchimbaji, lakini leo hii nafikiri mwarobaini huu umeenda kutibiwa.